Vipi, mbona unalia? Shida nini?
Mpenzi wangu, nimeomba nikaishi naye kwake, amenikatalia.
Hivi karne ya kulilia mapenzi? Serious? Bibi wewe, bado kama hakutaki achana naye, asipotezee muda. Ka, eti unakaa sasa unalia eti. Mimi mpenzi wangu. Utakaa na mimi.
Tatizo sio mimi, tatizo moyo wangu nampenda sana.
Karne ya kulilia mapenzi, sasa unakaa unalia mwanaume. Angalia pesa tu, mambo mengine achana nayo. Unakaa unajilizaliza ovyo hapo. Eti mpenzi wangu sijui Ibra. Aka.
Mbona nashindwa kukuelewa? Umekuja hapa kunifariji au kunicheka?
Wewe mjinga. Unajileza tu kisa mapenzi mwanaume sijui nini.
Naomba kama una cha kuongea uondoke na uniache mwenyewe.
Acha upumbavu.
Dada, dada, dada.
Haya we dada, unanisimamisha kutaka nini? Na mambo yangu hapa nishachanganyikiwa, naona unanivuruga. Haya, ongea shida yako. Mshua.
Mama yangu leo nako huyu mwana.
Unaweza kuniambia kwa nini umevaa t-shirt yenye nembo ya mpenzi wangu? Kwenda kuniambia na wewe ni miongoni mwa wanawake wa mpenzi wangu, si ndio?
Hapana dada. Kwa majina yangu naitwa Madam Tausi. Natokea kwenye taasisi ya Internal International. Kama ilivyo kwenye t-shirt hii niliyovaa. Ni nembo ya taasisi ambayo inahusika na masuala makuu mawili tu, swala la afya na swala la uchumi.
Unamaanisha kitu gani? Mimi sikuelewi, ujue unanivuruga.
Nimekuona ukilalamika, inaonekana upo kwenye changamoto za mahusiano. Kwa jinsi ulivyokuwa unaongea, huyo mwanaume ambaye wewe upo naye yawezekana ana wanawake wengine, na ndio maana wewe hapo ulipo umepita ukiwa na mawazo mengi na unaongea mwenyewe barabarani. Wasichana wengi na vijana wengi wanatumika kuhusiana na masuala ya mahusiano kwa ajili ya kujipatia vipato vyao. Sasa kutokana na changamoto za kipato, Internal International ni suluhisho la matatizo yote. Kwa kuwa mdogo wangu unaonekana hauko sawa, naomba nikupatie kipeperushi hichi. Hichi kipeperushi kina maelezo mazuri sana. Utakaa chini, utasoma. Kuna namba yangu ya simu, utanipigia. Tutakaa mahali, tutaongea vizuri na utanielewa kuhusiana na hili swala la Internal International. Ila nikuombe kitu kimoja. Hiko kipeperushi usikichane. Kina maana kubwa sana na kina suluhu ya matatizo yako yote. Nenda kakisome, hata kama utakielewa leo, utakielewa siku ambayo inafuata. Na baada ya kukielewa, nipigie simu, tutakaa chini, tutaongea vizuri na utaelewa maana ya hii Internal International.
Mama, nimekutana na mke wa Mshua baada ya kutoka hapa. Kaniambia amefika hapa, mmezungumza, lakini hakukuelewa baada ya wewe kumshinikiza yeye kuwa aondoke na huyu binti ambaye ana mimba aliyopewa na huyu Mshua. Nikuulize mama yangu, ili ulishawahi kulifikiria vizuri hili jambo? Kwa sababu kwa jinsi alivyoniambia mimi kwamba yeye anaishi chumba kimoja na huyu mume wake Mshua, na wewe ulikuwa unaonekana unamshinikiza kwamba aondoke naye, wanaishije?
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini? Eh? Hali ya kuwa mwenye ujauzito yuko kule na kaa naye hapa mimi kwa lipi?
Samahani mamangu, ni mara chache sana wazazi wachache ambao wanaweza kuwapa nafasi watoto zao ya kuwashauri majambo mbalimbali afu wakawasikiliza. Kwenye hili nisikilize na libebe kama mzazi. Hapa ndani mamangu, wala hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe na huyu binti. Zaidi anatakiwa kuingia yule mwanamke ambaye mimi natakiwa kumuoa. Mpaka sasa sijajua ni nani kati ya wale wanawake ambao mimi niwapendekeza, sijui ni Joy, sijui ni nani. Huyu binti kwa sasa atumike kama mfanyakazi wako. Yaani mchukulie kama haumjui basi. Yaani kwamba ni binti ambaye ametoka huko na matatizo yake, labda ametoka mkoani, ana mimba yake, kaja hapa na hiyo mimba ulikuwa hujui, ikaja kufutukia hapa hapa. Wakati huo alikuwa anakusaidia vitu vingi tofauti tofauti. Mchukulie hivyo kama unashindwa kubeba ule uhalisia kwamba yule ni mwanao kutoka kwa mumeo ambaye mimi ni mdogo wangu. Ishi naye, mpe msaada kama ambavyo tumeamua kumpa msaada huyu mtu wa getini hapa Kasuka. Nina imani kwa Mungu kuna sawabu nyingi. Wewe ni mtu mzima, wewe ni mama, kuwa na huruma ya kiumama. Usimkasirikie, hatakiwi kutoka hapa akaenda kwa huyo, kwa nani, kwa sijui kwa mshua au kwa nani, ataenda kuteseka, ataenda kufa huko mama yangu.
Ingekuwa simjui aliyompa ujauzito huyu binti yangu, ningesema sawa. Lakini namjua tena ni adui yangu. Naendelea tu kumlelea tu mzigo wake. Kwa sababu huyu nyinyi mnazidi kumpa jeuri. Mnazidi kumpa jeuri Mshua. Afanye ujinga, kuna watu wako pembeni wa kumtetea tetea tu. Hivi ngoja kwanza nikupe mfano. Endapo wewe una mke wako, yule mwanamke ni mjamzito. Na kama ujauzito mnatumia heka hii ya moja ya shamba ambao mnalima yale mazao yale, mnatumia heka moja ambayo inatosha nyinyi wawili tu. Mwanamke ana ujauzito, kile kiumbe peke yake kimoja kinatumia heka yake hiyo. Ina maana tena uongeze tena heka nyingine pale ya pili. Hivi unajua kama ujauzito una gharama? Kliniki pesa. Uende sijui kulea mimba pesa. Utafute vifaa vya kujifungulia pesa. Mtoto akizaliwa anahitaji pesa. Utavimudu vitu vyote hivyo?
Unafikiri mimi sikuelewi mama? Nakuelewa vizuri tu. Nakuelewa katika mifano yako yote nakuelewa. Ila na mimi nielewe. Kwani ina maana hapa atatumia kiasi gani cha chakula? Labda atoke hapa baada ya kuwa huyo mtoto amezaliwa. Ombi langu nitawekeza kwake. Mimi sitaki ionekane mamangu wewe ni mbaya, nitawekeza kwake. Nitakuwa natoa bajeti maalum kwa ajili ya huyu binti ili usisumbuke na vitu vingine tofauti tofauti mama.
Lakini mwanangu Ibrahim, huruma sio malezi. Kwa nini unamwonea huruma huyu mtu?
Hakuna namna mama. Katika maisha kuna vitu vinatakiwa vitokee kwa ajili ya kufundisha, kufunza na wengine waumie na wengine wajifunze. Hakuna namna. Huyo kijana Mshua ambaye ana tabia mbaya na ambaye wewe umpendi, inawezekana yeye amezaliwa kuwa hivyo ili atufundishe sisi wengine au tumuone kama ni miongoni mwa watu ambao hawafai katika jamii. Kukosea pia ni kujifunza na kupatia pia ni kujifunza mama. Kama mimi najifunza kuhusu yule Mshua, naona ana tabia mbaya, ananifunza mimi kumbe kufanya fanya mapenzi ya ovyo ovyo, unatiatia wasichana wa watu mimba, mwisho wa siku unaelemewa. Yaani hapa mimi najifunza mengi sana kupitia huyo Mshua. Najifunza vingi mama. Niachie mimi, mimi nitatoa budget kwa ajili ya huyu binti kuishi humu ndani. Hata kusumbua kwa chochote.
Wewe fanya unapofanya, lakini nitakuwekea mpaka mwisho hapa.
Sawa.
Samahani dada, naona umevaa t-shirt ya mpenzi wangu Ibra, unaweza kuniambia ni nani yako?
Bila samani dada, mtu mwenye hekima kwanza kabisa unapokutana na mtu lazima uanze na salamu. Hi.
Hi.
Okay, kwa majina yangu naitwa Madam Tausi. Natokea kwenye taasisi ya Internet International kama unavyoona nembo yetu hapa. Kwa maana ya kwamba hii nembo uliyoiona kwenye t-shirt yangu ndio anayoivaa pia hata mpenzi wako. Sisi sote tunafanya kazi kwenye taasisi moja. Taasisi yetu inajihusisha na masuala makuu mawili, swala la afya lakini pia swala la uchumi. Kwa hiyo huyo Ibra unayemsemea wewe ni bosi wetu pia, kwa maana yupo ngazi daraja la 8 katika utendaji, Lakini pia ni mtu ambaye anajipatia kipato chake kupitia taasisi yetu ya Eternal International. Kwa kuwa wewe umesema Ibra ni mpenzi wako, kama hakuwahi kukwambia basi ndio ulitambue hilo. Hizi t-shirt au hizi nembo utaziona na watu wengi sana, kwa sababu imesaidia watu wengi kujikwamua kupitia uchumi. Lakini jambo jingine ni kwamba hata wewe una uwezo wa kufanya hii kazi.
Ndio maana na pesa nyingi, ukamwambia sio 300,000, 400,000, 500,000 hata ukosi.
Ndiyo, una uwezo wa kujiunga na ukawa unapata kipato chako vizuri kabisa bila kumsumbua mtu yoyote. Lakini pia kupitia kipato hicho mtasaidiana wewe na mpenzi wako kufanya vitu vya maendeleo kwa pamoja. Na nikuibie siri. Kwanza kabisa, wanaume wengi wanapenda mwanamke mchakarikaji. Kwa hiyo kupitia wewe kujiunga na Eternal International, mpenzi wako atakupenda sana na mtakaa kwa amani na kusaidiana katika mawazo ya kufanya mambo ya maendeleo.
Kwa hiyo mimi nikihitaji, kama nikishawishika na maneno yako, kujiunga pia inawezekana?
Ndiyo, una uwezo wa kujiunga, tena una uwezo wa kufanya kazi vizuri tu, kwa sababu kwanza haikupotezei muda na una uwezo wa kuendelea na majukumu yako mengine hata kama ulikuwa unayafanya.
Taratibu za kujiunga zikoje?
Kitu cha kwanza unachotakiwa kwanza wewe mwenyewe kukifanya, sisi masharti yetu uwe na akili tu timamu, lakini pili ni kukata kadi. Kadi hiyo utaikata kwa pesa taslimu ndogo tu.
Vipi, unaweza kunielezea kuhusu haya madaraja?
Aha. Kuhusu haya madaraja nitakuelezea vizuri zaidi tukikutana. Sasa hivi kulingana na muda, pia tuko barabarani na mimi naelekea kwenda kuangalia wagonjwa, lakini pia naelekea kwa ajili ya kwenda kufundisha fursa kama hivi ninavyoongea na wewe hapa. Nitakusaidia kwa kitu kimoja, nitakuachia namba yangu ya simu, tutawasiliana, nitakukaribisha nyumbani kwangu kwa ajili ya maelezo zaidi na uelewe namna ya kupanda madaraja.
Sawa, basi naomba uweze kuniachia namba zako za simu.
Sawa, andika namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0650 68 68 28. 0650 68 68 28. Madam Tausi.
Haya, sawa, asante.
Haya, poa kipenzi, tutawasiliana.
Mpenzi wangu, niambie.
Hivi kumbe una tabia mbaya. Unafanya kazi kwenye kampuni na Eternal na hujaniambia.
Yes, ndio jobu yangu. Sio sijakwambia ni kwamba hujawahi kuniuliza tu. Na mbona mara ya mwisho kuonana wewe nilivaa t-shirt kabisa yenye nembo kabisa hapa. Inakuwaje unalikumbushia leo? Umekutana na nani ambaye ameweza kukufanya wewe ukumbuke kwamba na mimi ni najihusisha na hiyo job?
Kuna mdada nimekutana naye anaitwa Madam Tausi.
Ah, Tausi binti fulani hivi ana sura ya kitoto, ana shape fulani hivi amazing, black beauty.
Basi ndio huyo huyo.
Mbona kama umeanza wivu?
Unamsifia sana.
Mwenye sifa yake apewe, my dear. Hem, niambie, baada ya kukutana naye nini kilifuata?
Kanielezea mambo kibao. Tena mwanzo nilikuwa na wivu nilivyomwona na t-shirt nikajua ya kwako, mpaka nikapata wivu. Lakini alivyonielezea nikajua zile t-shirt ni za kampuni.
Yes baby, ni t-shirt za kampuni na mimi ni mkubwa katika ofisi. So kuna kitu chochote ambacho amekwambia kuhusiana na kampuni husika ya Eternal International?
Amesema anaweza kujiunga hata mimi. Tena akanitajia mimi pesa kibao mpaka nimetamani kuingia.
Kwa hiyo kwa uchache alikupa elimu na umemwelewa vizuri.
Nimemuelewa
Basi kama umeshawishika kutaka kujiunga ni kitu kizuri sana, na wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza kujua kwamba mimi hapa Mshua na najihusisha na kampuni ya Eternal International. Ni kampuni kubwa sana na ina madaraja katika mafanikio. Mimi niko daraja la 8, ndio maana namiliki nyumba, magari na nina pesa zisizokwisha, kwa sababu kampuni husika haijawahi kumwacha mtu salama. Ukiingia umenasa na lazima utafanikiwa. Yes.
Kweli.
Yes, so kama ulishawishiwa vizuri na ukajikuta unashawishika na kutaka kujihusisha katika kampuni, ni kuombe turudi tena kwake akuelimishe, na mimi kwa nafasi yangu nitakukatia kadi kwa gharama rafiki, uwe na kadi, na kuanzia hapo utaanza kuwa mwanachama. Ukiwa mwanachama, maana yake unaanza kuwa daraja la kwanza na kuzifikia daraja nyingine zote. Juhudi zako, akili yako Jasho lako, mafanikio yanakuja kwa muda mfupi, kwa sababu mafanikio yapo katika nyanja nyingi. Ukimuuliza, ukimtafuta tena ukamuuliza, atakudadavulia vizuri. Pesa zipo.
Naweza kumtafuta maana namba yake nilichukua.
Vizuri, mtoto mzuri. Kiss me baby. Toa kwa moyo, pita njia.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa.